Taarifa nimezipata usiku kama saa 8:30 au saa 9 hivi nimelala. Kuna vijana fulani wamekuja,
Saa 8 usiku eh?
wamenipigia, wamenigongea mlango. Mzee fungua, mzee fungua. Vipi? Nikawaambia basi nafungua. Sikufungua, sorry, nikatoa pazia tu. Mnasema jua sisi tumekuja hapa, Mashali amepigwa sana na amekushafumuliwa kichwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kukupa taarifa. Hebu nipeni majina yenu na nipeni na namba za simu. Sasa hatuna. Wakawa wanaondoka. Walikuwa kama wanne hivi. Hao wakawa wanateremka. Sasa usiku na mimi sikuelewa kinachoendelea. Basi nikamwambia sawa kabisa. Sasa niwahamishe mdogo wake yupo hapa Chale na dada yake pamoja na binti mwingine ambaye dada yake mkubwa binamu yuko kule Mabibo sokoni. Ndio Mashali huwa anashinda pale anaongea nini. Nikawapigia wakaja hapa. Kuja hapa nikamwambia basi hebu nendeni mfuatilieni huko. Wakawa wamekwenda huko nani Sinza Palestina, ndio walikoniambia wale vijana kwenda pale Sinza Palestina, wakaambia huyu bwana amekushapelekwa nani, ameshapelekwa Muhimbili, hali yake ni mbaya sana, sijui kama mtampata au vipi. Basi wale wakawa wameondoka, wakanijulisha wamefika Muhimbili, ndio wakakuta mambo yote yameshaharibika. Basi nikamwambia sawa, basi mrudi ndio tufanye utaratibu. Ndio kabisa sasa tuanze kufanya utaratibu wa kutafuta utaratibu wa kwenda polisi kusudi tuweze kupata uhakika. Ndio sasa hivi wamekwenda tena polisi huko nani Mbezi, maana nasikia tukio limetokea sehemu za Kimara, na akaja askari mmoja ambaye alikuwa rafiki yake sana, ndio akatupa nani taratibu za kuwa nendeni, kampigia simu kuwa wa kituo pale Mbezi kwa nendeni mkachukue nani, mkachukue hizo taratibu, ndio mnaweza mkaendelea na shughuli zenu. Nilikuwa nataka tupate taratibu za polisi watakapokuwa wametupa ile nani ripoti ya polisi, ndio tuanze kuandaa namna ya kuweza kushughulikia mazishi. Mimi nilichokuwa nimetegemea mazishi tuyafanye hapa hapa Dar es Salaam. Sasa bwana mdogo wamesema ngoja kwanza, mmoja mtoto wangu mkubwa kabisa kakao yuko Nachingwea amesema anakuja. Nimsikize, afu na hao kina Cheka nini walikuja asubuhi. Akasema mzee, tusubiri tutakapokuja tutoke na jibu lolote ambalo tutakuja. Sasa wakisema watazika hapa sawa, wakisema wasafirishe hapo ndo sijajua.